Tayari nina orodha ya mawakili kutoka taasisi mbalimbali, wanafika mawakili 100 wa Chama cha Wanasheria Tanganyika ambao wako tayari kuja kutetea. Mmemwona wakili Dickson Matata, mmemwona Jebra Kambole, hao wameanza tu. Sisi tumekuja tunaweka base ya kupokea mawakili wengine. Kwa kuna mawakili wanakuja na wako njiani, tutaungana nao kwa kila kitu ambacho tutaanza kukifanya kuanzia leo. Leo asubuhi nilipata wito wa kwamba nina ruhusa sasa ya kuweza kuonana na wateja wangu ambao alikuwepo Boniface Mwabukusi pamoja na Mdude Nyagali. Baada ya kuonana nao asubuhi, majira asubuhi, tena nikapata taarifa kupitia ofisi ya RCO kwamba yupo Dr. Slaa naye alikuwa anahitaji kuonana na sisi mawakili. Lakini kwa bahati nzuri alikuwepo wakili msomi Dickson Matata, nilikuwa nimeshapata taarifa kwamba yuko Mbeya na nikawa nimewasiliana naye akaweza kuonana na Dr. Slaa. Lakini nilichohakikishiwa siku ya leo nilipokutana na maafisa wa polisi kutoka ofisi ya RCO mbele ya wateja wangu, wakasema wajiandae na sisi mawakili tujiandae, tunakwenda mahakamani. Lakini mpaka muda huu sasa tumekuwepo hapa mahakamani, wateja wetu hawajaletwa, na tayari nilishuhudia maandalizi yote ambayo kwa uzoefu wa kazi kwenye mambo ya kijinai ninayafahamu kwamba kulikuwa na dalili zote kwamba wanaletwa leo mahakamani, hawajaletwa. Kuna hatua tunaweza tukazichukua kama mawakili, tutashauriana pamoja na wateja ili kuona namna gani tunaweza tukapata amri toka mahakamani, kufuata utaratibu ili kupata amri ya mahakama ya kuwataka waletwe mahakama, ilazimishe jeshi la polisi na ofisi ya mwendesha mashtaka wa serikali DPP kuwaleta wateja wetu mahakamani, kwa sababu yote yanayoendelea katika vituo vya polisi kuanzia sasa ni batili. Naomba nirudie, chochote kile kinachoendelea kufanyika na jeshi la polisi kwa wateja wetu huko waliko ni batili, chochote kile kwa hao wateja wetu Dr. Wilbrod, Balozi Dr. Wilbrod Peter Slaa, wakili Boniface Mwabukusi pamoja na Mdude Nyagali, vyote hivyo ni batili. Kwa wanafanya kwa gharama zao na hasara zao wenyewe. Sisi hatuna nguvu ya kuamuru wafanye tunachokifanya, ila nguvu tulionayo ni kurudi mahakamani na kuiomba mahakama itoe amri. Sasa kwa mpaka sasa hivi nimeshapewa taarifa za kutosha kwamba ili shtaka la uhaini wanalolitaja wamehusishwa watu watatu: Balozi Dr. Wilbrod Peter Slaa, wakili Boniface Mwabukusi pamoja na Mdude Nyagali. Ukweli juu ya hizo tuhuma, kama wana ushahidi, tunawasubiri kwa hamu sana mahakamani. Tuje.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.